When I fight someone, I want to break his will. I want to take his manhood. I want to rip out his heart and show it to him. Wakati nipo kwenye mapambano na mpinzani wangu, mara zote ninachokuwa nakitaka ni kumharibu uwezo wake. Nataka kuondoka na uwanaume wake. Nataka kuvunja moyo wake, niutoe kisha nimuonyeshe ukiwa mikononi mwangu. Mimi ni mbora ambaye hajawahi kutokea. Mimi ni zaidi ya katili na matata. Mimi ni bingwa nisiye na huruma. Akamaliza kwa kusema praise be to Allah. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Michael Gerard Tyson ni mpiga ngumi wa uzito wa juu duniani unaotambuliwa na shirikisho la ngumi duniani. Ni bondia wa kwanza kuwahi kutwaa taji hilo akiwa na umri mdogo kabisa, pale ambapo tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 1986 ndiyo siku ambayo Mike Tyson alikuwa na umri wa miaka 20 na akashinda ubingwa wa ndondi katika uzani wa juu wa dunia. Mike alizaliwa katika mji wa Brooklyn, New York tarehe 30 Juni mwaka 1966. Akiwa mtoto mtukutu alijihusisha na matukio ya uporaji mitaani mpaka ikapelekea bondia huyu kupata malezi asiyefunzwa na mamaye, akafunzwa na ulimwengu kwa kupelekwa katika shule ya kurekebisha tabia, yaani jela ya watoto huko New York. Akiwa huko alionekana mwenye kipaji cha ngumi na akamshawishi mwalimu wake wa kwanza aliyeitwa Cus D'Amato akasebuti kwenye kumpika kijana huyu na kumtambulisha kwenye uwanja wa masumbwi duniani. Naitwa Suleiman Tamlegeni, na katika historia leo hii tutazungumza kusilimu na kuwa Muislamu rasmi mwana mapambano huyu ambaye aliwahi kuulizwa swali kuhusu yeye mwenyewe moja kwa moja kwamba anajichukuliaje akijiona kwenye kioo cha TV akiwa anapambana. Akajibu kuwa najichukia sana, nimekuwa mtu nisiyezingatia utu wa mtu mwingine, na wakati mwingine nikiwa na hasira ulingoni nawaza kuua nafsi ya mtu, kisha niutoe moyo wake, halafu nionyeshe kwa maadui zangu. The Iron mtu chuma Mike Tyson aliamua kuwa Muislamu alipokuwa jela mnamo mwaka 1992 na jina lake sasa akawa anatambulika kama Malik Abdulaziz. Inaonekana kuwa ni njia zile zile alizozitumia Bwana Cassius Clay ambaye ni marehemu kwa sasa, aliyeitwa Muhammad Ali, naye pia inasemekana kuwa alikuwa sio Muislamu na baada ya muda akaja kuslimu na kuwa Muislamu. Mike Tyson, bingwa wa zamani wa ngumi za uzito wa juu aliyetambulika kama mtu hatari kwenye historia ya masumbwi duniani. Wengine walienda mbali zaidi na kumuita the baddest man on the planet, mtu mbaya ambaye aliwahi kutokea katika sayari hii. Japo nje ya uwanda wa masumbwi, Tyson amekuwa akifanya makosa makubwa mbalimbali ambayo mengine yalipelekea aswekwe jela ili apate adabu. Miongoni mwa makosa hayo ni ya ubakaji ambao ulimpelekea aharibu kabisa umaarufu na heshima yake duniani. Mnamo mwaka 1992 aliwekwa jela na ndani ya muda wa miaka 3 alibahatika kupata mawaidha ya dini ya Kiislamu ambayo yalimpelekea kuwa Muislamu akiwa ndani ya milango ya jela. Lakini Mike aliposikia kuwa ameamua kuwa Muislamu kwa sababu ya kujisikia vibaya baada ya kitendo cha ubakaji na kwa sababu ya kufulia kuwa hana tena utajiri wake, akajibu, no, that is just who I am as a person. Hapana, nimeamua tu kuwa Muislamu kama mtu mwingine vile angekuwa. Uislamu umemrudisha kwenye imani kwa viumbe wenzake, lakini ilipelekea agombane na Don King, yule promota alikuwa anasimamia mapigano ya Mike Tyson, mpaka promota mwingine aliyeitwa Butch Lewis alipokiambia chombo cha habari cha The Guardian kuwa kama Tyson atataka kuswali kwenye msikiti ataswali. Allah ana majina mengi, lakini hakuna hata moja linalojulikana kama The Don King. Kwa hiyo Tyson alipata maadui na marafiki hawakumwacha alipoamua kuwa Muislamu. Kwa leo hatuna la zaidi.
Tukutane tena katika historia nyingine kesho inshallah. Tutaelezea yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri katika kombe la dunia huko Qatar. Naitwa Suleiman Tamlegeni na hii ni Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.